Hii ni Koti Store. Video hii inaeleza juu ya michezo ya mieleka. Michezo ya mieleka ni mchezo wa maigizo, si mchezo halisi. Nimeulizwa swali hili muda mrefu sana. Leo naomba nilijibu kwa kutumia video hii. Ni michezo ya maigizo kama maigizo ya filamu, tamthilia na vitu vingine, yakijumuisha au yakionyesha sanaa za mapigano. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba ni kwa nini watu wanaumia. Kuumia katika michezo ya maigizo au tamthilia huwa inatokea, ni ajali. Kwa hiyo mtu anaweza akaumia, lakini kabla ya kuenda kuperform pale anapoperform, basi huwa wanafanya mazoezi kwanza na kila kitu kinakuwa kimeandaliwa. Kwa hiyo mshindi anajulikana, nani atapigwa, nani atafanya hivi, nani atafanya hivi. Vyote vile vinakuwa vimeandaliwa kabla, na wanakuwa wameuhakikisha kabisa kwamba usalama wa kila mtu unazingatiwa katika kuhakikisha zoezi hilo au uwasilishwaji wa igizo hilo unafanyika. Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba haiwezekani au vipi? Hapana, ni kwa sababu tu wanafanya maigizo katika hali ya juu, katika ile hali ya kuweza kuchukua au kuweka uhalisia. Kwa hiyo ukiangalia unaweza usiamini kwamba ni maigizo, lakini kuna video nyingi zikionyesha jinsi gani wanavyoweza kufanya yale maigizo, wana rehearsal au pale pale katika wakati wa kuperform katika uwanja, jinsi gani wanaweza yani jinsi gani wanavyoweza kupigana, kwamba kama nampiga ngumi kumbe amemgusa au vipi, au kapiga pembeni, vitu kama hivyo. Zipo video nyingi sana. Kwa sababu sifanyi graphics, ningeweza kuambatanisha video hizo katika hii video ambayo naweza kueleza, lakini kwa sababu sifanyi hizo graphics, kwa hiyo zipo video mbalimbali ambazo zinaonyesha jinsi gani wanaweza kufanya hayo maigizo, jinsi gani ambapo wanapokuwa hawapigani katika hali ya uhalisia. Kwa hiyo tunajifunza nini? Kitu tunataka kujifunza ni kwamba wenzetu kidogo wanafanya maigizo katika hali ya juu, katika hali ya kuweza kuchukua uhalisia. Yaani maigizo yanakuwa yana uhalisia. Kwa hiyo unapoweza kuangalia, unaona kabisa kwamba hichi ni kitu kinaweza kinakuwa ni kitu kama halisi. Kwa hiyo kuamini kwamba ni maigizo inakuwa sio. Lakini ni tofauti na sehemu zingine kwamba mtu akifanya maigizo unaona kabisa hakuna uhalisia, kama iko gerezani, haiko gerezani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii ndio tofauti kwamba wameweza kucapture ile au uhalisia kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo mtu anaweza ukaona kama ni lili au ni halisi, lakini ni maigizo. Na kwa nini wanaumia? Ni ajali kazini, ni ajali katika uwasilishwaji wa maigizo. Kwa hiyo hata katika filamu watu wanaumia. Kuna wacheza filamu wengi washavunjika, wengine kupoteza maisha wakati wa kuandaa filamu au maigizo. Kwa kuumia kwenye maigizo ni jambo ambalo hutokea kwa bahati mbaya, lakini hawakuwa au hawaandai au hawategemei kwamba inaweza kutokea. Kwa hiyo katika uwasilishwaji mambo ya safety, mambo ya usalama yanakuwa yamezingatiwa pia. Na kwa nini watu wanaangalia kama ni maigizo? Watu wanaangalia kwa sababu ni entertainment, ni michezo. Kwa hiyo wanaangalia kwa sababu ni michezo, kama wanavyoangalia filamu, kama wanavyoangalia tamthilia, kama wanavyoangalia vitu vingine. Kwa hiyo watu hawaangalii kwa sababu ni halisi kama wanavyoenda kuangalia mashindano ya boxing, ya mapigano ya kama ya wapiga boksi au wapiga karate au vitu gani. Hapana, wanakwenda kwenda kuangalia kwa sababu ni entertainment, ni furaha. Watu wanaenda kuenjoy, kupoteza muda na kuweza kupata furaha na kuweza kufarijika tu, kama vile mtu anavyoenda kwenye sinema au mtu anavyoenda kwenye vitu vingine. Kwa hiyo ile dhana kwamba hii michezo ya hii mchezo au ule mchezo maarufu sana wa mieleka ambao unaendeshwa Marekani kwamba ni halisi, hapana, si halisi. Kwa hiyo ukienda kuangalia basi jua kwamba ni maigizo. Kwa hiyo kabla mtu hajashinda watu wanakuwa wanaelewa, wale ambao wanaperform wanajua kwamba fanya atashinda, fanya atashindwa, itakuwa hivi, itakuwa hivi, na mwisho utakuwa hivi, huyu atatoka hivi, huyu atatoka hivi, huyu atakuwa hivi. Kwa hiyo ni moja kati ya entertainment na ina washabiki wengi ndani ya Marekani na nje ya Marekani pia, na ni issue ambayo Inalipa vizuri. Kwa hiyo ni maigizo kama maigizo mengine, na ndio maana wanakwambia usijaribu nyumbani, usijifanye majaribio au kujaribisha nyumbani, kwa sababu ni hatari kwamba wale wako wamefanya mafunzo fulani, wamefanya rehearsal na vitu kama hivyo. Sasa wewe ukijaribu unaweza ukapiga nyundo, kumbe ile nyundo labda ni unakuta ni nyundo, lakini ile nyundo unakuta sio nyundo. Kwa mwisho huku inaonekana ni nyundo, lakini ile hama yenyewe ile inakuwa labda sio chuma, ni plastiki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo jaribu kuwa makini. Nitaka kujibu swali hili kwa sababu nimeulizwa muda mrefu na watu wengi wanajaribu kuniuliza. Fuatilia Koti Store kwa mambo mengine mbalimbali. Ni mimi Christopher Masami. Asante.